Nampenda huyu Yesu maana amenitendea mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Yesu ni mtamu kushinda asali. Bwana asifiwe sana. Huyu Bwana Yesu amenitoa mbali. Bwana asifiwe sana. Amesema leo namshukuru Mungu maana amenipa amani moyoni mwangu. Watu wengi wamepokea ushuhuda ambao nimewapa. Bwana asifiwe sana. Nimevutia watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, nashukuru Mungu. Hata Jumapili nilipotoka hapa, ndugu yangu alikuja nyumbani kwa mimi kweli nimeokoka. Bwana asifiwe sana. Ndugu yangu alitoka na machozi kama mtoto. Bwana asifiwe. Ndugu yangu alilia kama mtoto, akasema, bwana ndugu yangu umeacha kweli, umeokoka kweli, umeachana na wizi. Nikamwambia ndugu yangu nimeokoka na nampenda Yesu. Bwana asifiwe sana. Akasema anaenda nyumbani apatie ushuhuda kweli nimeokoka, maana ameniona na macho. Bwana asifiwe sana. Bwana hata mimi nikatoka na machozi nikamlilia Mungu nikamwambia nisamehe. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu Yesu anatengeneza. Huyu Yesu anabadilisha wapendwa. Sikujua kuomba lakini naomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Naona Mungu akitenda miujiza ambayo mimi siyawezi kwa mapenzi yangu. Haleluya. Yaani uokovu huu umenipa amani. Hata ninapotembea njiani, marafiki zangu wanasema ondoka kando, mtumishi anakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yaani huyu Yesu ni wa ajabu. Naona mambo mengine yakitendeka tofauti. Bwana asifiwe sana. Juzi nikatoka natembea mgambo dukani. Hata sikujua lolote, nikakutana na mzee fulani akaniambia kijana, ngojea. Bwana asifiwe sana. Akanipia tena 200 kwa mkono. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya heshima yangu na ukombozi ambao nimempokea Yesu. Maanake alikuwa tunakutana kila wakati. Nimenipa miraa, nimenipa sigara. Lakini nikamwambia leo Yesu anabadilisha. Yesu anapendeza. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe uko hapa ndani kanisani hujaokoka bado una hofu moyoni, toka uje uombewe na mchungaji. Hii madhabahu kweli inagusa. Hii madhabahu inaponya. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Mimi namshukuru Mungu mchungaji, maanake amenitoa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Hata nilikuwa pole ninakuja leo, Bwana asifiwe. Nilikuwa nataka nikuje na mama ambaye naishi naye, akaniambia kwa sababu ya muda atakuja Ijumaa. Bwana Yesu apewe sifa. Nilimwambia mama nikiwa ninakaa na yeye, namhubiria, namwambia mama, ipo siku utapona. Hii matatizo yako yote ambayo unapitia, mimi nimepona nikisumbuliwa na mashetani na majini. Kwa Mungu hakuna Mungu anayeshinda lolote. Bwana Yesu apewe sifa, hata yeye atapona. Bwana Yesu apewe sifa. Basi kwa majina yetu Gift Mwandasho Mwelongo, nimeokoka na mpenda Yesu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Namsalimu nyote kwa jina la Bwana. Kwa majina yangu naitwa Fahari. Naitwa Fahari. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Na yote Mungu ambariki.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesalimu kwa jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Mary Samuel. Nimetoka pale Mchoni. Na Mungu ambariki.
Haleluya. Labda kuna mmoja tu napatiana nafasi ambaye ana washawasha. Sije nikafungia mtu. Haleluya. Nasikia kusema hivi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Jina ni Tina, nimetoka pale Sungululu, St. Stephen, mahali mama amekuja kahudumu wakati mwingine wa deliverance. Na pokeeni salamu nyingi kutoka kwa mchungaji Archdeacon na chairman wangu wa vijana. Tumeongea jana jioni, vijana tumeongea nao jana jioni, wakanituma na salamu nyingi. Na zaidi ya yote napenda kusema kwamba Mungu ni mwema. Nikisimama hivi ni Mungu. Urembo wote huu ni Mungu. Amen. Ya, nafanya biashara, kuna wenye wananijua, kuna wenye wananionaga. Kwetu ni hapo Dotilas. Na God is good. Na nashukuru kwa mwaliko mami, nimebarikiwa na najua hii ni deliverance ya mwisho. Kukaa single ni mwisho. Amen.
Ni mara ya kwanza tangu kuzaliwa, ndio mara ya kwanza, na nafikiri si ya kwanza peke yake, nitaendelea kuja. Na naomba salamu nikirudi pale St. Stephen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nashukuru Mungu asubuhi ya leo nimepatikana mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Labda kuna wageni, mimi si mgeni mahali hapa, mimi ni mwenyeji. Lakini niko na muda mrefu sijakuja mahali hapa na nashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia kubarikiwa sana ndani ya moyo wangu. Nasikia nikiwa na amani kubwa tangu nimeingia mahali hapa asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Hakika nimetamani sana kushiriki mahali hapa, na Mungu ni mkubwa, na kutembea na Roho wa Mungu ni vizuri. Nilipokuwa napanga hii safari tangu jana, nilikuwa na maneno mawili. Kuna mtu alikuwa ananizungumzia ananiambia usiende, na wengine ananiambia uende. So nikaambia Mungu, kama nimekataa kutoka Friday, nilikataa kuchukua mikate, nilikataa kutengeneza half cake ili nihudhurie ibada ya leo. Kumbe ilikuwa ni deliverance ya mwisho. Wacha na mimi niseme ni ya mwisho kwa yale yote nimekuwa nikipitia, ama kwa yale yote Mungu amenitendea, na kwa yale yote nimepitia, ni mwisho leo. Niko na ushuhuda, nataka kushuhudia Mungu kwa yale amenitendea nikiwa kwa hii kanisa, licha ya magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia nikiwa na amani, amani kubwa ndani ya moyo wangu. Nilitoa ushuhuda hapa mara ya mwisho na nikawa tu naambia Mungu nitendee jambo. Bwana Yesu asifiwe. Na nakumbuka wakati ule tukivuka mwaka nilishuhudia, nilililia Mungu sana, nikamuuliza, nimezaa ndio, niko na watoto ndio, nimebarikiwa hata na mjukuu, lakini wako wapi? Nilikaa peke yangu, lakini nashukuru Mungu kwa watu wa Mgamboni, wale walijua kijana wangu Kivoi. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri nilishuhudia hapa nikasema sijui mahali mtoto aliko. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hashindwi na lolote wale. Nashukuru Mungu, Kivoi amerudi nyumbani, na amerudi nyumbani akiwa Kivoi wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Si yule alikuwa anajulikana Mgamboni. Bwana Yesu asifiwe. Na naomba Mungu, na Mungu asikie maombi ya moyo wangu. Nataka tufanye harusi ya Kivoi mahali hapa. Kivoi amebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru mamangu, nashukuru wale wote wamesimama na mimi. Huyu mtoto nimemwacha nyumbani, ako na kama wiki 2 na tunatembea pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Nimemwacha nyumbani, sikumwambia nakuja Mgamboni, lakini tunaenda pamoja, ananisaidia. Nikifunga kazi, nikimuita, ananipeleka nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Ni furaha ya moyo wangu wapendwa, ni furaha kubwa. Nikimuita ananiitika kama mtoto na mama. Bwana Yesu asifiwe. Ameniheshimu. Kwa hivyo narudishia Mungu shukurani katika madhabahu haya. Madhabahu haya wapendwa, yamenibeba. Yamenibeba. Mali nilikuwa siwezi, ni haya madhabahu yamenibeba. Nilidharaulika, nilikosa heshima, lakini kupitia haya madhabahu leo ninashukuru Mungu mahali Mungu amenipeleka. Kwa hivyo kwa hayo Mungu ambariki na tuendelee kupendana wapendwa. Nikiwa mahali pale nakumbuka ile kanisa na nakumbuka mama yangu. Nashukuru Mungu kwa yale yote yanatendeka mahali ya nyumba hii. Bwana atubariki na Bwana atuelekee mbali. Na mama, naomba siku moja tu uje ukitafuta tafuta huko mahali tunakaa. Mahali pale kuna dhambi. Hata kama kunawezekana siku moja crusade ifanyike mahali pale. Unakaa na watu hawamjui Mungu, lakini nashukuru Mungu ameniondoa.
Pefa Church ndio nashiriki nikiwa pale Mololo, lakini mimi bado ni mtoto wa nyumba hii. Kwa hayo machache, Mungu ambariki.
Amen.